Alaikum, habari za mchana watazamaji wa Manara TV ndani ya Kilimanjaro 5. Tupo hapa na captain mwenyewe atajitambulisha jina lake na tutazungumza naye mambo machache yanayohusu usafiri huu adhim kabisa wa boti. Sheikh, salamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullah.
Vipi hali yako shekhe? Unaitwa nani bwana?
Captain Muhsin Ali Abdallah.
Sheikh anaitwa Captain Muhsin Ali Abdullah. Naam Sheikh, Captain wetu Muhsin, hebu tuelezee, watu wamekuwa na dhana potofu bado juu ya usafiri huu, wengine wanaogopa, lakini pia kuna waathirika wengine wakipanda maboti haya wanatapika tapika sana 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 sana. Sijajua makruu wangu kama nao wametapika tayari au vipi. Kwa nini hivyo vitu viwili? Changamoto ni nini ya usafiri huu na kwa nini watu wanaathirika sana matumbo yao?
Kiukweli suala la kutapika kama sasa hivi tunaona hivyo tunavyokwenda, bahari iko shwari kabisa. Ina maana hakuna tatizo la kutapika. Ina maana swala la kutapika ni swala la bahari. Tunapopata mchafuko wa bahari, na ndio hichi chombo kinakuwa kinafanya nacho kutikisika. Sasa ule mtikisiko ndio unawafanya wao wajisikie vibaya, pate kutapika. Ni hilo, lakini vyombo vyetu viko vizuri, imara, viko safi kabisa.
Una mwaka wangapi katika kazi hii ya ukapteni?
Hapa ndani ya kampuni na mwaka wa 7 sasa.
Huko nyuma pia ulikuwa katika kampuni nyingine?
Kampuni nyingine huko nje ikifanya kazi.
Nje lakini.
Nje.
Hebu tueleze hapa kuna vitu vingi, unawezaje kucontrol namna ya kwa lugha nyepesi, kwa sababu kwanza huku tofauti na barabarani kwamba gari inakwenda unashika usukani, na hapa sijakuona kushika usukani. Unafanyaje control kujua hizi njia ili watu wapate kujua namna unavyoweza kuendesha chombo kikubwa kama hiki?
Kwanza chombo hicho kinaendeshwa na vyombo ambavyo kwamba unaviona hapo. Hivyo ndo vivyo vinavyotufanya sisi, vinatuongoza katika safari zetu, ikiwemo chart plotter, rada. Na ulisema pale kwamba hunioni kutikisa usukani. Huu ndio usukani ambao kwamba
Usukani huo.
unaoendesha hapa ndio usukani. Kwa sisi tunafuata chart plotter na barabara yetu au njia yetu tumeitengeneza kwenye chart plotter, kwenye maji yaliyo salama, yenye kina salama. Kwa hiyo tunapita katika maji yenye kina salama. Ndio
Haijawahi kutokea vyombo kugongana, labda kwamba zote zikapata njia moja zikakutana kama vile magari barabarani?
Hapana, kwa upande wetu sisi hapana.
Haiwezekaniki yani.
Kwa sababu tunafuata rule number 5, lookout. Kwa hiyo sisi tuko proper lookout. Hilo ni jambo la kwanza kabisa.
Labda swali lingine la kizushi kidogo, hamjawahi kukutana na samaki wakubwa labda wakakitikisa chombo hivi papa? Tuna samaki tunawasikia wanaitwa nyangumi, haujawahi kukutana naye? Labda unafanyaje ikitokea dharura kama hiyo?
Kiukweli kwa hapa kwetu hawa samaki huwa ni adimu, lakini miezi ya June, July na August mpaka September huwa wanakuja huku kutokea South Africa. Na uzuri wa hawa samaki wakubwa kama nyangumi huwa ana ishara zake. Mwenyewe anavyotembea anakuwa na ishara zake, huwa anatoa maji juu. Kwa hiyo tunapoona sisi huwa tunawakimbia, tunawakwepa kabisa. Kwa hiyo hatujawahi kupata changamoto zao.
Kilimanjaro 5 ina uwezo wa kuchukua abiria wangapi? Yani full limejaa, full house.
Kilimanjaro 5 inaweza kuchukua abiria 520.
520. Na kwa madaraja gani wanakaa standard zao?
Kuna daraja la Royal, kuna daraja la VIP, kuna business class na economy class.
Lakini kuna kubwa zaidi niambiwa imekuja Kilimanjaro 7 nadhani 8, sorry.
8.
8, ishaanza kazi?
Bado haijafika.
Bado haijafika, lakini iko njiani.
Ipo njiani. Tunategemea mwezi huu unaokuja tukijaliwa itafika.
Tunakwenda mwendo kati ya saa 1.5 mpaka masaa 2. Kilimanjaro 5 ukiamua wewe au kwa utaratibu inaruhusiwa au unaweza kuendesha kwa muda mfupi zaidi hapo, labda 1 hour kutoka Dar to Zanzibar?
Hapana. Kutokana na uwezo wake kama boti na injini ilizokuwa nazo haiwezi kutembea chini ya mwendo wa saa 1 na dakika 40.
Saa 1 dakika 40.
40.
Kwa nini hizi boti haziendi Pemba?
Shida ni nini? Pemba ina uhusiano moja kwa moja na Mzee Said Yusuf Bakhresa, Mzee Said Salim Bakhresa, ina uhusiano wa moja kwa moja na Zanzibar. Kwa nini boti za Kilimanjaro haziendi Pemba?
Actually siwezi kujua au siwezi kulijibia hilo zaidi, lakini masuala ya safari yote yanatokana na business. Hizi ni business. Kwa hiyo mtu anaangalia, je, huenda pengine kwa upande wao wanahisi kama haiwalipi, siwezi kujua, lakini pengine wanaona ni business, ni mambo ya
Lakini sio issue ya pale, kuna nasikia kuna maeneo mkondo.
Sitegemee, zina uwezo wa kupita kabisa.
Hii ina uwezo wa kupita mkondo.
Uwezo wa kupita kabisa mkondo wa Pemba.
Kweli?
Kabisa kabisa.
Aha. Au naambiwa Pemba abiria ni wachache isipokuwa mizigo ni mengi na nyinyi mingi, na nyinyi mmejikita kwenye abiria zaidi.
Hapana, abiria wengi.
Abiria wengi.
Na wako tayari kusafiri kwa bei yoyote itakayopangwa. Nahisi hilo. Lakini siwezi kujua nini kilichokuwekwa kwa sababu kuna vitu vingine sisi hatuwezi kujua, lakini kampuni ndio yenye kujua zaidi. Kwa nini hawapeleki chombo chao sehemu fulani.
Hebu sasa nimfuate engineer, chief engineer. Engineer wangu. Asalamu alaykum. Unaitwa nani Sheikh Engineer?
Naitwa Abdon Flavian Ndunguru.
Ah, Aden Ndunguru. Natokea Songea itakuwa asili yako. Jina limenitambulisha hivyo. Engineer Ndunguru, mara kadhaa tumekuta baadhi ya abiria hujirusha ndani ya boti, hasa wanaokaa kule chini. Huwa hatua gani mnachukua za mara za kwanza kabisa baada ya abiria kufanya tukio kama hilo?
Abiria akishajitosa kwenye maji, kama kuna baharia yote ameona kule, atapiga simu huko juu. Kwanza tuna stop engine, slow down, tunazima engine zetu. Alafu kwa sababu wameshafundishwa mabaharia, akishadumbukia tu wanarusha boya, life ring, kwamba inakuwa ni rahisi sisi tunapogeuka kwenda kumfuata yule mtu, tunatafuta lile boya letu liko wapi, au ni maeneo haya ndio ambapo yule mtu amedondokea. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi katika kusearch na kumtafuta kuliko kama hujapeleka nani. Kwa hiyo hatua ya kwanza tunayoifanya ni kustop engine na kugeuka kuelekea kufuata yule mtu kadumbukia sehemu gani.
Huwa kwenye ndege sijui, labda kuna co-pilot wanaita wakati mwingine na kwenye gari dereva anakuwa mmoja tu. Sana sana gari safari ndefu labda kwenda Kongo au wai kwenye boti kunakuwa na captain alafu kuna engineer. Yaani kwa nini kunakuwa na watu wa aina mbili wanaofanya kazi labda inayofanana?
Aha. Kwenye boti tunakuwa na idara mbili, idara ya engineering na idara ya navigation. Idara ya navigation kunakuwa na captain, kunakuwa na chief officer ndio msaidizi wake. Alafu idara hii ya engineering inakuwa na chief engineer, inakuwa na second engineer. Sasa hawa wote wawili hawa lazima wawepo kwenye chombo. Chombo hakitaweza kuondoka kama hakina captain, kama hakina chief engineer. Captain ana deal na mambo yake pale ya mambo haya ya navigation, radar na nini. Engineer yeye ana deal na upande wake wa mitambo, monitoring ya hizi parameters zake, pamoja na kuangalia kwamba injini zangu zinaenda katika usalama, zipo katika normal operation.
Hebu wahakikishie watazamaji wa Manara TV juu ya usalama, uimara na umadhubuti na ubora wa vyombo vya Kilimanjaro.
Vyombo vya Kilimanjaro Fast Ferries ni madhubuti, ni imara, na ndio katika ukanda wetu huu wa Afrika Mashariki ni vyombo ambavyo vinasifika. Na ukiangalia sisi humo hata wakati wa bad weather huwa abiria wetu hawasumbuki sana, kwa sababu tuna kifaa hiki kinaitwa ride control ambacho hata maboti mengine hawana. Sasa ride control inakuwa na kazi ya ina control pitching movement ya boti ile kujirusha hivi, yenyewe ina control. Vile vile ina control rolling, boti kwenda upande hivi. Ina control. Kwa hiyo hii ina control hizo movement. Kwa hiyo abiria wetu wanakuwa comfortable, wimbi likija inanyanyuka kama shock up zile zinavyofanya. Inapanda, inashusha, ikienda hivi ina counter ile stability yake inakuwa nzuri.
Kwa hiyo boti yetu inakuwa comfortable kabisa, na utakuta kiwimbi kidogo tu kama haina hii system, basi unakuta inarusha sana, inarusha, abiria wanatapika, wanajisikia vibaya. Lakini ukiwa katika vyombo hivi vya Kilimanjaro, tunao huu mtambo wetu unadhibiti hizo movement mbili ambazo nimekuambia. Lakini pia ukiangalia mashine zetu hizi za Cummins, zina uwezo mkubwa sana, nzuri kabisa.
Kamisi nini?
Cummins engine. Yeah, engine zetu ni madhubuti sana, ni mara chache sana ukasikia zinazimazima humo baharini, labda tu itokezee unajua kuna wavuvi wanatega ile mitego yao, inaweza ikachukua nyavu zao zile na nini, basi unaweza ka stop diver akaingia akatoa, kaendelea na safari zetu. Lakini kuzimazima baharini ni mara chache sana utasikia imetokezea breakdown. Injini madhubuti.
Mr. Ndunguru, Songea na bahari ni mbali sana.
Naam.
Yaani ilikuwaje, kuna connection gani kutoka Songea kwenye mto Nyasa mpaka kukaa katika chombo kama hiki kama chief engineer?
Bwana, yaani Songea na bahari ni mbali, lakini Songea kule tuna ziwa kule, lile ziwa Nyasa lile. Lile ziwa Nyasa lile nalo lina meli zinapita mle. Kwa hiyo hata mimi nilipokuwa bado mdogo nilipata kuwa attracted kidogo, nilivutiwa na kazi hizo. Kwa hiyo baada ya pale kuja kwenye vyuo nimeenda kuja, ukisha kuja tena maeneo ya mjini huku tena na wewe ushakuwa katika field ya mambo ya engineering, basi wacha niende kwenye engineer hii ya upande wa marine.
Swali la mwisho, usingekuwa engineer kwenye chombo kama hiki, ungekuwa tu mtaani, upi usafiri salama zaidi kati ya ndege, gari, train na boti au meli?
Karibu. Ndio.
Upi kwako wewe ukiulizwa leo, upi usafiri salama zaidi?
Sasa kwa vile nimeshaingia kwenye hii field, mi naona usafiri wa majini ni bora na ni salama zaidi nikiangalia vigezo vyake, kwa sababu hiki chombo hiki kwamba ikizima injini zake bado wewe ni salama, utaelea. Kizimike generator, izimike engine, lakini ukiwa kwenye ndege kule zikizimika hivyo vitu, nafikiri mtakuwa sasa mnatafuta maboya tuvae, tushuke, tujirushe. Kwa hiyo naona kidogo kama usalama wake, lakini mimi nitaendelea kufloat, nitaelea tu kwenye maji hata kizimika kila kitu. Kadhalika ukienda kwenye upande huu wa magari, naona mara kwa mara sana, kwa sababu mnapishana hapa kwa hapa, lakini hivi vyombo vya baharini mna communicate, bwana tupishane kulia kwa kulia. Kwa hiyo mimi nitatanua huku na yule atatanua huku, mtapishana. Kwenye magari hakuna communication hiyo, mpaka mnakuja uso kwa uso mnagongana, na ni barabara ambazo ziko mna overtake mnafanyaje, lakini humu wewe tanua huku, wewe tanua huku, unapishana, mnapita vizuri kabisa, tofauti na magari. Magari yanagongana kila leo, unaona. Kwa hiyo usalama ukiniangalia kati ya gari, nikianza kulinganisha kati ya gari na boti, bado nimeshakupa hiyo kwamba mnagongana, no communication, alafu mnapishana hapo kwa hapo, mna overtake, inasababisha ajali. Huku tuna nini? Upande wa ndege nimeshakwambia vikizimika meli kila kitu unaendelea wewe kuelea, hata kama ni wiki nzima, labda tu ikupeleke kwenye sehemu ya shallow water au sehemu yenye miamba, mnaweza mkagonga kule mkatoboka, ndio mtazama. Lakini kama mnaelea tu hivi hivi, alafu kuna ma life raft, mnaweza mkahama kwenye meli mkaingia kwenye life raft, mkaiacha meli ikaenda zake, kama inawaka moto, kama imetoboka inaenda. Mimi na shift naingia kwenye life raft, naenda zangu.
Ambao ni nini hiyo?
Life raft zimejipanga kule nyuma, ni kama maboya, lakini yakijifungua yale yanatengeneza mahema hivi, yanaingia watu 200, 150, yako kule nyuma. Kwa hiyo inapotokea dharura ya namna hiyo, labda imewaka moto, yani inabidi tuihame meli, mnaingia kwenye hizi life raft. Abiria wote kulingana na ilivyokuwa abiria 520 na ma life raft yana uwezo wa kubeba abiria 520, yako huku sita na huku sita, yenye uwezo tofauti.
500. Watazamaji wa Manara TV, ndio tufahamiane sasa au tufahamu Namna boti za Kilimanjaro na boti zote kwa ujumla zinavyoendeshwa. Nilikuwa na Engineer Ndunguru na Captain Mohsin kutoka Manara TV. Ni El Bughat.